Jumapili tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 10 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa kushania habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema siri ya Yanga kukimbilia CCM Kirumba ya vuja. Yanga watacheza mchezo wao wa kwanza mchujo wa kombe la shirikisho. Na habari nyingine nasema Boko aivutia kasi Azam. Ndairagije ni dozi kwa kwenda mbele. Na habari nyingine nasema Ronaldo kufuata nyayo za Pele. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Bandari burudani wa upiga mwingi taifa, Kakolanya ajibu mashujaa. Na habari nyingine nasema Mwanza kulipuka, wasubiri kwa hamu ujio wa Yanga kuwakaribisha kifalme. Stars kunoa makali kwa Mavubi kesho. Na habari nyingine nasema Kipchoge aweka rekodi mpya marathon. Habari kamili kutoka ukurasa wa 18 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Ajibu azidi kuinogesha Simba. Ajibu azidi kuinogesha Simba. Na habari nyingine nasema timu ya wenye ulemavu mguu sawa kombe la dunia. Stars akili yote kwa Sudan. Na habari nyingine nasema michezo yapunguza utoro shuleni. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Basata yasema tutaendelea kumwenzi Nyerere. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema maajabu mapya ya Kipchoge. Ajibu aanza kutupia Simba. Na habari nyingine nasema timu tatu za ibua mazito kufungiwa viwanja. Gazeti Mtanzania Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inasema Ajibu aizamisha Bandari. Na Msuva ampa madini chipukizi Kevin John. Pogba amuongezea pressure Solskjaer. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema Simba inachapa kila mtu, Yanga yote ya hamia Mwanza. Na habari nyingine nasema Pluijm aipa Yanga dawa ya Mwarabu. Rose Ndauka hana wasiwasi na ndoa. David Molinga aitamani Pyramids. Habari kamili kutoka ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Kenya sema kichapo cha cheki kimetuzindua. Rashid Juma amkuna OSMC. Na Zidane asema Pogba kwanza, Eriksen. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Na Mourinho asema kuwa Dilima bora kuliko Messi katika ukurasa wa 24. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kwani mnateseka? Ukiacha tuzo, Klopp anaivuruga EPL kwa namba hizi. Na habari nyingine nasema Mourinho asema Dilima bora kuliko Messi, Ronaldo. Mwanariadha Kenya aweka rekodi Austria. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema madeni ya wachezaji Yanga kinara ligi kuu. Namungo Lipuli hata wao wamo. Hapa kuna Chilo anadai shilingi milioni 34. Tambwe anadai shilingi milioni 19. Nadhani Pato Ngonyani anadai milioni 16. Cannavaro naye anadai bilioni 11, wakati Salima yeye anadai shilingi milioni 6. Habari nyingine katika gazeti nasema Ajibu ndio kaanza mambo Simba. Malala kalala wa Brazil ndani. Na habari nyingine nasema kesho Jumatatu Rwanda versus Tanzania saa 10 kamili jioni Kigali. Na habari nyingine nasema mastaa Simba waifunika Yanga. Du, Nyika afichua siri usajili Jangwani. Na habari nyingine nasema Stars akili zote Meddie Kagere. Usipime kwa huyu Kipchoge, tema mate chini. Na habari nyingine inasema Andrew Vicenti, beki huyu kisiki hajajiunga na Yanga tangu msimu huu uanze, akishinikiza kulipwa madeni ya malimbikizo ya mishahara na fedha za usajili. Na ukurasa wa mwisho gazeti la pamoja na habari kubwa inasema wanasakwa Ken Rashford mmoja anatoa Barcelona. Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7. Wakala Mrusi ataka kumuondoa Lacazette Arsenal. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Samatta acha kula fungate. Na bilionea asema niachieni Mwarabu anakufa.
Kodi za Kilumba zaipa Yanga ushindi, wachezaji wote waingizwa gym special. Na habari nyingine nasema Boko karudi special kwa Azam. Simba 1, Simba 1 Bandari 0, ajibu Kakolanya watakata taifa. Na habari nyingine nasema Barcelona kumpa Messi mkataba wa kudumu. Mzimu wa Mourinho watesa United. Ni gazeti la Sport Extra Jumapili likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla tujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Dimba ikiwa ni katuni ya kijio chetu. Hapa kuna Simba na Yanga. Uma na Yanga amemzaba kibao huyu Simba. Anamwambia, umemtuma kijana wako sio? Huyu Simba anasema, matopeni ndio home kwetu, ingia tuendelee. Haya, na katuni nyingine ipo ya katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Huyu Mzee Baba hapa yuko na bouncer. Huyu bouncer ni bondia. Huyu bondia anamwambiaje? Promoter, huo mkanda nilioshinda mbona hunipi? Basi Mzee Baba anamwambia nitakupatia. Mzee Baba anaendelea anasema, tatizo nilikuwa sijajua mshindi anapenda mkanda gani. Huyu bouncer anamuuliza, kivipi? Basi Mzee Baba anaendelea anasema, kwani unataka mkanda wa movie gani? Huyu bouncer anasema, wewe mzima kweli? Kweli sio mzima. Haya, na katuni nyingine ya mwisho ipo katika gazeti la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata hapa bwana yupo na jamaa yake. Huyu jamaa anamuuliza, hivi bado hujafunga ndoa? Wakudata anajibu anasema ndiyo. Jamaa anamuuliza, tatizo nini? Wakudata alivyojibu sasa anasema kamba za kufungia ndoa. Hatari tupu. Basi Wakudata ndiye alihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 13 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.